Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo ni kufuatia kwa safari ya kutoka Tanzania kwenda Marekani kwa Harmonize Konde Boy. Na kama unakumbuka vizuri basi unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana akiwa kama msanii ni kwamba amebeba crew ya watu saba ikiwemo official photographer na videographer wa Harmonize ambaye anakwenda kwa jina la Jabulanti Rambo, na pia vile vile amembeba pia mtu mwingine ambaye ni meneja wake Mjerumani 7, Mjerumani 255 namzungumzia, na pia vile vile amembeba DJ7, DJ7 Worldwide ambaye ni official DJ wa Harmonize Konde Boy. Lakini ukiachana hilo ni kwamba Harmonize bwana amembeba tena msanii mwingine kutoka katika lebo yake hiyo ya Konde Music Worldwide, namzungumzia the first born kutoka pale Konde Gang. Huyu hapa si mwingine bali ni Ibra. So Ibra TZ yuko kule Marekani akiwa na Harmonize, na ni kwamba watu wengi sana walikuwa wakizomea hicho kitendo wakidai kwamba Ibra amekwenda kule kushangaa shangaa. Basi kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba ni historia inatoweza kusema kwamba ni historia inaenda kuandikwa kwamba Ibra bwana anakwenda kuperform katika moja kati ya kumbi kubwa tu huko Arizona, ambayo hii itakuwa ni tarehe 18 ambapo Ibra bwana anaenda kuperform na Harmonize on the stage, yani ndani ya stage moja atasimama Ibra pamoja na Harmonize Konde Boy. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na hii issue bwana pia tumeijua baada ya wenyewe pia kuposti video, kipande fulani cha video ambacho kinamuonyesha Ibra akiwa anapromote hiyo event ya tarehe 18 pale Arizona. Kwa hiyo sio kwamba tu ni Harmonize peke yake ndiye aliyelipwa kwa ajili ya kwenda kuperform na akambeba Ibra kama backup, hapana. Kumbe Ibra naye pia anatakiwa kwenda kuperform Marekani, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona kwamba kijana amekwenda Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya muziki, yani kwenda kufanya show na sio kwenda kutembea. Sasa mambo yameibuka mengi sana na tutazidi kukupa habari kuhusiana na hiyo situation, lakini tumeipata hii kupitia moja kati ya page za Konde Music Worldwide. Sorry, hii ni moja kati ya page za management ya Konde Music ambapo wameposti hiki kipande ambacho Ibra alikuwa kama vile anaingia hotelini na kuna Mnigeria fulani hivi alimuona Ibra akaanza kuzungumza naye. Baada ya hapo Ibra akadondosha hiyo pointi kwamba wanatakiwa kuperform na yeye pia atakuwepo on stage kwa ajili ya kuperform siku hiyo ya tarehe 18. Sasa kwa habari ambazo tumezipata za chini chini ni kwamba Ibra bwana amelipwa pesa ndefu. Amelipwa pesa ndefu za Kimarekani, nazungumzia dolari. Amelipwa dolari takriban 28,000 za Kimarekani, ni 28K United States dollars, ambao kwa pesa za kibongo kiconvert hiyo hapo faster faster ni kwamba tunazungumzia zaidi ya milioni 64 za Kitanzania. So hii inaonyesha kabisa kwamba bwana value ya kijana huyu nao pia imeanza kupanda kwa kasi sana na mambo yamekuwa ni moto sana. Kwa hiyo kule Arizona, katika hiyo show ya Arizona, basi tutegemee kumwona Ibra naye akiwa on stage na akiwa anafanya yake, kwa sababu Ibra sasa hivi ameshafanya kazi nyingi tu katika game yake ya Bongo Flava na nyimbo kibao kishazitoa. Kwa hiyo issue ya performance haitokuwa shida. Ukiachana hilo pia ameanza kuachia ngoma mpaka za ngoma fulani hivi za kuchezeka. Kwa ukiachana ngoma zake za mapenzi, pia vile vile ana ngoma za kuchezeka kama vile Jipinde ambayo ilipata mapokezi makubwa sana ndani ya masaa 15 ikawa tayari imeshafikisha views milioni 1. Kwa msanii mchanga kama yeye, hiyo ni bonge moja la hatua. So kuna kipande hapa nataka nikiplay ili umsikilize. Kuna hiki kipande ambacho kinamuonyesha Ibra akiwa ameshuka alafu akawa ana promote hiyo tour yake, na amekuwa chinga bwana, anaongea Kiingereza fulani hivi ambacho kimenyooka kiukweli, amejitahidi yani kimenyooka. Hebu wasikilize hapo.
Hey, Ibra. What's up, bro? No, Ibra, right? What's up, bro?
Yeah, so hapo ni kipande ambacho kinamuonyesha kama Mnigeria huyo amemwona Ibra, amekuwa surprised na kumuuliza kwamba amekuja kufanya nini Marekani na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya hapo ni kwamba Ibra akaamua apromote vizuri tu hiyo event ya tarehe 18.
September 18.
September 18th. September 18th, I bought my ticket, bro. Nice to meet you, my brother.
So, hello everybody, hello my people. It's your boy Ibra, your favorite boy. So make sure you get your ticket to pull up Arizona, September 18. One love, big time, yo.
Konde Gang for life, bro. We love you guys.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba Harmonize bwana amembeba Ibra Lengo, nia na madhumuni ni kwa ajili ya kwenda kufanya show pamoja, na ndio maana katika show mbili za mwanzo hatukuwa tumemwona Ibra akiwa na perform, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikikandia kwamba Ibra ameenda Marekani kufanya nini wakati hatumuoni akifanya chochote au akiwa anafanya movie yoyote. Lakini kumbe kuna vitu takriban viwili vimefanyika. Kwanza kabisa alikwenda kwa ajili ya kwenda kuandaa wimbo wao mpya kabisa ambao unafahamika kwa jina la Pombe, ambao wimbo huo bwana ni wa Ibra pamoja na Harmonize. Yani Ibra amemshirikisha tena kwa mara nyingine Harmonize baada ya wimbo wao ule wa One Night Stand. Lakini ukiachana hilo, Ibra pia ndo hivyo tena anatakiwa kuperform Arizona pamoja na Harmonize on stage. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen na imekuwa ni bonge moja la surprise. Na kwa mujibu wa pesa ambazo inasemekana kwamba Ibra amelipwa ni thamani ndefu sana. Sasa watu wamekuja kulizungumzia hiyo issue. Sasa kuna comment nyingi sana, maana Mwijaku naye pia amepigilia msumari kuhusiana na swala hilo hilo, akiwa amegusia kwamba kiasi cha pesa ni takriban dola 28,000 za Kitanzania, ambapo watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Sasa ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment afu tuendelee. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa New Brown underscore Wings amesema kwamba bwana, dola 28 ni sawasawa na pesa za Kitanzania milioni 64 na point. Watu wamekuwa kama vile hawaamini kwamba Ibra kweli amefikia level ya kulipwa pesa hizo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kasema zaidi ya milioni 40, tatizo liko wapi? Kuna mtu mwingine amesema kwamba jamaa anatubeba eti milioni 40, afa akacheka sana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba hiyo ni zaidi ya milioni 40. Ibra kweli amefikia level hizo. Kuna mtu mwingine amesema bwana Mwijaku haogopi dhambi. Maana Mwijaku ndo amekuja kuvujisha hiyo siri ya pesa hizo ambazo analipwa, pesa hizo ambazo analipwa Ibra. Kuna mtu mwingine amesema bwana, ina maana kwamba umeshindwa Mondi, umewahi kwa Ninja. Amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, angemchukua na Angela basi wakamalize show, akamtibie na wakimaliza show akamtibie na mguu mtoto wa watu, mwaka wa pili tangu amwahidi kumtibia. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa The Official One amesema kwamba msanii uozo tu hamna kitu, Mwijaku wewe Harmonize, wewe na Harmonize wako, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine bwana, kuna mtu mwingine amekuja ameweka pia maoni yake, amesema kwamba bwana Mwijaku, anaitwa Hans Told One amesema kwamba bwana Mwijaku kaa utulie, alafu sikiliza hivi hivyo ulivyo na hivi vitu ulivyoviongea hapo vyote, ukishajua wapi umeongopa basi fahamu Watanzania pia wamejua umeongopa. Alafu acha kuzivisha usomi, acha kuzivisha usomi waliosoma hawasemi ujinga kama hivi. Watu wengine wamekuja wameshusha matusi tu mwanzo mwisho. Kuna mtu mwingine bwana, inakuwaje Mwijaku aogopi kusema uongo? Huyu anaitwa Moses Skies. Mwingine anasema kwamba huyu jamaa ni mpuuzi kinoma huyu, mara Simba mara Harmonize, mbona hatumuelewi? So ni kwamba vitu hivi bwana, kuna baadhi ya watu wamekuwa kama vile hawaamini, lakini all in all ni kwamba tutapata ukweli mnamo tarehe 18 mwezi huu, ambapo inasemekana kwamba katika hiyo show ya Arizona Ibra naye pia atakuwa akiperform. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.